Karibu mtazamaji. Mshauri wa rais katika masuala ya wanawake Harriet Chigai amesema serikali imeunda kamati maalum itakayoshughulikia visa vya mauaji ya wanawake humu nchini. Kulingana na Chigai ni kwamba kamati hiyo itakuwa ikihudumu chini ya ofisi ya rais na kusisitiza kuwa sharti visa vya dhuluma za kijinsia vikomeshwe.
Katika hafla ya kutoa sikukuu ya mapema kwa wajane zaidi ya 1000 wa eneo la Kako Mbooni Mashariki, kaunti ya Makueni, ilikuwa fursa nzuri kwa wanawake hao kuhamasishwa dhidi ya dhuluma za kijinsia, huku wanaume wakitakiwa kujitokeza wanapodhulumiwa na kuripoti visa hivyo.
Sema lazima tukuje tusimame na wananchi tumalize hii mambo ya GBV. Mheshimiwa Rais, cabinet leo imepitisha committee ambayo itatekeleza mambo ya femicide ambayo inakaa katika ofisi kuu ya rais. Mumeona jinsi ambapo wanawake ama wasichana about 97 waliaga dunia kwa jinsi ambayo haipendezi, sivyo? Mambo ya femicide, mambo ya GBV, hiyo ni mambo ya serikali ama ni mambo yetu ya kinyumbani? Ni mambo yetu ya kinyumbani, sivyo? Hii mambo inafanyika kwa manyumba zetu. So mimi hapa leo niko kuwaletea upendo wetu, upendo wetu kama kina mama, na kuwaambia serikali inasimama na nyinyi.
Lazima tukemee udhalimu ambao unahusiana na jinsia ya watu. Tuheshimiane. Wewe ukiwa mama, heshimu mzee, mzee heshimu bibi yako, heshimu watoto wako.
Sikukuu hii ya mapema kwa wajane na mradi wa maji wa zaidi ya shilingi milioni 2 ulioko katika shule ya kuwashughulikia watoto walio na ulemavu wa akili ya Kako ilitolewa na kampuni kadhaa za michezo ya kamare kupitia bodi ya kudhibiti na kutoa leseni za michezo hiyo.
Additionally, we mark the generous donation of a Christmas food packages to widows and orphans in this community. This borehole will transform lives, providing clean water for students and teachers, ensuring better hygiene and improved learning conditions. It will support Kako Special School in particular with beneficial access to clean water. Access to clean water is beneficial to special children and children with special needs. As well, it will empower the community. The surrounding community will also enjoy a more reliable water supply, enhancing livelihoods and reducing water scarcity challenges.
Shida huku kwetu ni maji. Wewe ukipatana na mtu ako na maji utamwambia mimi sio mheshimiwa? Hapana, utaleta maji. So mkiambiwa hiyo maneno mingi, nyinyi semeni tuko na maji.
Bodi hiyo imewataka Wakenya kuhakikisha wanazingatia sheria zilizowekwa wanapocheza michezo ya kamari. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.